Anakwenda kwenye mafunzo ya ufundi, kama ni umeme, kama ni kupaua nyumba kama hizi. Tena sasa hivi siku hizi tunasema tunataka mafundi wa hapa hapa. Tukitaka tufanya kazi yetu hapa, tunawatumia mafundi wa hapa hapa, wenyeji, wazalendo, wazawa. Hata kama hatujawaandaa, tunataka tuwaandae mafundi wa humu humu Ughandi, mafundi wa humu humu kwenye wilaya yetu, ili waje watuhudumie, lakini na wao pia wajisaidie kwenye maisha yao, wapate ajira. Vile vile waliomaliza la saba sio wote wanakwenda sekondari, kuna wawili watatu wanabaki. Sasa waende wapi? Tuwapeleke chuo wasome, wapate mafunzo ya ufundi, wawe wazuri kwenye jamii, wajiajiri. Hilo nitalisimamia na mchakato wake binafsi nimeshauanzisha na nitahakikisha unakamilika ndani ya miaka 5 hii. Mimi nikiwa mbunge nitahakikisha tuna chuo cha VETA ndani ya wilaya yetu. Jambo lingine ambalo limenifurahisha mno ni sanaa ambayo tumeionyesha hapa. Tumefurahi sana tangu tumekuja. Tumeangalia vijana wakicheza mpaka dahono chia famo mihenga. Lakini zaidi kuna wale vijana waliokuwa wanatufundisha ubunifu, sijui wameenda wapi wale. Kuna wale vijana waliokuwa wanatufundisha ubunifu, wale wasichana waliokuwa wamefunga, haikuwa sandarusi zile, walikuwa wamefunga vikoi na kofia nzuri nzuri na viatu vizuri vizuri. Tunahitaji jamii ya watu wabunifu. Tunahitaji jamii ya watu wanaoshughulisha bongo zao. Sasa vijana nyie mliomaliza shule, sio muende huko, muende mkaanze kulala tu, mwe mzigo kwenye familia. Tunajua mmeshapata maarifa. Kidato cha 4 sio shule ndogo. Kidato cha 4 ni shule ambayo kwa kweli kwa kijana wa Kitanzania, tena wa Kinyaturu, aliyozingatia masomo vizuri, itamfaa na inamfaa kwenye maisha yake. Sasa natarajia nyie mkawe wabunifu kwenye maisha mnaoenda kuyaishi kwa kipindi hiki kifupi, wakati mnasubiri matokeo. Tena mwe wabunifu kwenye kilimo. Sisi tunalima kwa kilimo kwa lile jembe la mkono, wewe tuambie hili jembe la mkono linatuchelewesha, tuambie tufanyeje. Tunatumia zile mbegu za zamani zile, wewe tuambie hizi mbegu hazifai, tufanyeje? Tunataka tuvune mazao mengi kwenye eneo dogo kwa kutumia mbinu ulizozipata hapa shuleni. Ughandi oye! Ndugu zangu, ninawaomba sana jambo la ushirikiano, jambo la umoja, upendo na mshikamano lidumu katika kuhakikisha shule hii inabaki kuwa top. Katika vijana waliozungumza hapa, wapo waliotupa ujumbe kuhusu umoja, upendo, umoja na mshikamano. Umoja, upendo na mshikamano, si ndio? Naomba hili jambo tulichukue kwa uzito wa aina yake. Sisi walimu, bodi ya shule pamoja na jamii, sisi wananchi, hii shule tunaiona tunajisifia nayo ni kwa sababu ya mshikamano, ni kwa sababu ya umoja. Naomba hii tunu hii tusiichezee.
Tuiheshimu, tuikumbatie, ili tuhakikishe ubora wa elimu unaopatikana hapa haupotei.